Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Hichi ni kimoja miongoni mwa vivutio kinachowaleta watalii katika hifadhi.
Huu msitu wa Masingini una vitu vingi sana vya kuvutia vya ajabu, ikiwemo kama hii, sisi Waswahili hapa tunaita kifa urongo. Maeneo hapa tulivyozunguka Masingini, watu wengi wako akili zao mashallah zimenyooka kutokana na hii.
Umuhimu wa msitu wa Masingini Zanzibar.
Kwa sababu msitu uko mjini, hata utalii wa wenyeji.
Msitu wa Masingini hautoi faida tu ya kupatikana kwa bioanuwai zinazoambatana na misitu, lakini pia unatoa faida.
Na katika kijiji hiki cha Ndunduke asili hasa kulikuwa kuna chemchem za aina tatu au maji ya aina tatu.
Msitu wa hifadhi ya maumbile Masingini, maarufu kama Pala Zanzibar, msitu pekee ulio karibu na mji mkongwe, hivyo ni kama mapafu ya Zanzibar.
Zanzibar ni maarufu kwa utalii wa historia, utalii wa fukwe, viungo, lakini kuna misitu pia. Sikutegemea mimi mwenyewe kwamba nitakutana na misitu mikubwa kama hii. Hapa ni Masingini. Nimefurahia sana uoto wa asili wa eneo hili, misitu ya pwani. Kuna miti ambayo inatumika kama dawa kwa wenyeji wa huku, kwa imani za asili. Ni msitu ambao mara nyingi kunakuwa na mvua za mara kwa mara, kwa hiyo unakutana na unyevu, kijani wakati wote. Lakini pia kitiba, wakati natoka mjini kulikuwa jua kali, najisikia nimechoka, lakini baada ya kufika huku ndani ni kama nimepona kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kupata zile tiba baada ya kutembea ndani ya misitu ya asili, ni kama therapy tuseme, ehe, wanasema ni tiba. Ukifika huku ndani unapata tiba ya asili. Mimi ni Ana Peter na hii ni Tanzania Kijani ndani ya Zanzibar.
Jina la Masingini limetokana na ardhi yote ya Masingini, kuanzia Masingini ya juu mpaka kuelekea Kidichi huku ardhi yake ni milima na mabonde, ndiyo maana ikaitwa neno Masingini likapatikana. Huwezi kutembea eneo kubwa kidogo hata kilomita 3, ukipata kilomita 1 2, basi kulia yako au kushoto yako, basi utakuta ni eneo la mporomoko au eneo la mwinuko. Kwa hiyo utapata eneo hili kidogo tambarare kidogo, lakini upande wa kulia yako unakuta ni eneo la lina mporomoko, miinuko. Inaweza kusema kwamba ni eneo lililokuwa na milima na mabonde. Masingini ni lugha, unaweza kusema kwamba ni lugha ya kawaida tu, kwa sababu ukiondoa huku hata eneo katika msitu wa Chaani vile vile kuna eneo moja vile vile inaitwa Chaani Masingini. Kwa maana hiyo hali kadhalika ndio tunachukulia kwamba vile vile kwamba ni ardhi iliyokuwa na milima na mabonde kwa Masingini pia. Katika huo msitu wa Masingini kwa Unguja nzima ni eneo lilokuwa na mwinuko mkubwa zaidi kutoka usawa wa bahari. Kwa Unguja nzima ni eneo lilokuwa na mwinuko mkubwa zaidi kutoka usawa wa bahari, na ndiyo maana hata katika hicho kipindi cha nyuma iliwahi kuwepo minara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Afrika Mashariki ilikuwepo hapo katika kupata mawasiliano. Msitu wa Masingini simulizi zake kwamba kwanza ni kwamba uliokuwa na chanzo cha maji mengi sana. Hiyo ni sifa moja kwamba uliokuwa na chanzo cha maji mengi sana, kwamba ni chemchem zipo nyingi sana kiasi kwamba hata chemchemu inayopeleka maji katika mji mkongwe huko imechukua Manyanya huko, basi inapelekea mpaka mjini huko. Unaona uzuri wa mazingira yake kwamba ulikuwa kwamba hata ile maji yake kwamba ni maji mazuri sana katika yanatoka katika msitu huu wa Masingini. Vile vile wanyama ni wamo, kwa mfano kama hawa wanyama wa sasa hivi tunasema kimapunju, kima kawaida, kima weusi, kuna kima wengine weupe ukilinganisha kwamba na Jozani pengine, kwa sababu Jozani wapo kima aina mbili, lakini msitu wa Masingini una kima aina tatu tofauti. Lakini pia vile vile hata miti yake ni mikubwa mizuri ya aina tofauti tofauti.
Kutokana na msitu wa Masingini kufikika kiurahisi, msitu huu ni maarufu kwa utalii ikolojia. Anafafanua zaidi afisa utalii msitu wa Masingini.
Hifadhi ya msitu wa kimaumbile wa Masingini ulianzishwa mwaka 1950, ambapo kwa miaka hiyo ilikuwa ni forest ya kawaida, ambapo ilikuwa jamii inaruhusiwa kuingia kwa ajili ya ukataji wa kuni ila kwa kibali maalum. Ilipofika mwaka 2015 serikali wakaigazette kwenye parliament na kuipandisha hadhi kuwa ni hifadhi ya kimaumbile kwa lengo la kufanya conservation, iwe uhifadhi, kutunza mimea na wanyama waliokuwemo pamoja na kufanya tafiti tofauti. Mwaka 2015 baada ya kutangazwa kuwa ni hifadhi ya kimaumbile, ikakatazwa sasa activity yoyote ya mwanadamu katika hii hifadhi. Hamruhusiwi aidha kukata mti ama kuokota kuni iwe kavu au iwe ni mbichi. Ilikatazwa baada ya kupandishwa hadhi kuwa ni hifadhi ya kimaumbile. Katika hifadhi yetu ya kimaumbile ya Masingini tuna makorongo 35. Pia katika hifadhi yetu hii ya kimaumbile tuna kima wa aina tatu, ambapo tuna kima punju, tuna kima weusi, pia tuna wale velvet monkeys. Hifadhi hii pia tunasema ni highest peak, ambapo ina urefu wa mita 120. Hifadhi tumezungukwa na shehia 13, na shehia hizo 13 mojawapo ni hiyo Mwanyanya ambayo inatunza hicho kianzio cha maji. Pia katika hifadhi yetu hii tuna sehemu ambayo tunaiita ni viewpoint. Viewpoint hiyo utakapokuwa tumesimama una uwezo wa kuona visiwa ambavyo vipo katika mji wa Zanzibar, pia unauona mji wa Zanzibar, pia unaona Baiti la Ajabu ambalo liko katika mji wa Zanzibar. Moja ya vivutio ambavyo vinapopatikana katika hifadhi hii ya Masingini ni huyu hapa tunamwita jongoo, ama kwa jina la kitaalamu tunamwita Africa Giant Millipede. Africa Giant Millipede ana urefu wa sentimita 40, ana miguu 250. Pia maumbile yake yalivyoumbiwa, ukiliona ni kubwa ujue huyo ni female, na unapoliona ni dogo ujue huyo ni male. Pia Africa Giant Millipede, jongoo huyu anapokuwa amejikunja huwa anatoa harufu ili kujilinda. Pia hutumia antennas ambazo ziko mbili kwa kutumia kama ni kwa hisia anapogusa kitu. Na unapoliona lipo kubwa kama hili, huyu anakuwa ni jike, na utakapoliona liko dogo, hilo linakuwa ni female, ni male. Pia Africa Giant Millipede ana lifespan yake ya kuishi ni miezi yake 7. Kwa hiyo hichi ni kimoja miongoni mwa vivutio kinachowaleta watalii katika hifadhi ya Masingini. Kwa nikitembeza wageni huwa nawashikia namna hii kuona hii miguu ambayo ni approximately 250. Majongoo yapo maeneo mengi, ila kwa East Africa katika eneo hili la Masingini ni pekee ambapo unakuta anafikia urefu wa sentimita 40. Tuna bioanuwai baadhi, tukitoa hawa majongoo pia tuna elephant shrew ambaye ni tunamuita kirodo. Umbo lake kakaa kama panya, ila hii face yake ipo refu, na ndio maana tukamwita hilo neno la elephant shrew. Hapa tupo katika eneo la seasonal ponds. Sababu ya kuita ni seasonal pond kwa sababu pondi hii huwa inajaa maji wakati wa mvua zinapokuwa ni kubwa. Katika eneo hili ni moja ya maeneo ambayo tunatumia katika kuonyesha wageni ambao wanakuja kutembelea hifadhi ya kimaumbile, na kivutio kikuu katika eneo hili la pondi ni hayo mayungiyungi ambayo huwa ni mayungiyungi ya rangi ya zambarau na mayungiyungi ya rangi nyeupe ambayo tunasema ni uoto wa asili. Pia katika pondi hili hupatikana vyura wa aina tofauti, kuna ndege wa aina tofauti, nyakati za asubuhi huwa wanaonekana vizuri zaidi. Eneo hili ni la umuhimu zaidi katika hifadhi yetu ya kimaumbile kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo ni tulivu, yametulia kabisa, hali ya hewa yake iko tofauti na ukitembea katika maeneo mengine katika msitu huu.
Bado tunafurahia uoto wa asili ndani ya msitu wa Masingini hapa Zanzibar. Nimekuambia kwamba msitu huu una utajiri wa mimea tofauti tofauti. Sasa kuna mmea ambao una sifa ya kuboost memory, yaani una boost kumbukumbu. Huku wenyeji wa Masingini hakuna mtu kilaza jamani, kwa sababu akifika huku kuna mambo mambo yanafanyika, huu mmea anautumia, alafu akili zinakuwa mwake mwake. Tuambie kuhusiana na huu mmea.
Kiupande wetu kama mnavyojua, huu msitu wa Masingini una vitu vingi sana vya kuvutia vya ajabu, ikiwemo kama hii sisi Waswahili hapa tunaita kifa urongo. Yaani ukigusa jani kinalala kwa muda kidogo, baada ya masaa kidogo kitakunjuka. Kwa hiyo tunaita kifa urongo. Nikigusa mfano kwa ghafla unakufa wote mzima. Na nikigusa mmoja likawa kwa ghafla unalala mmoja. Lakini kama ukigusa kwa utaratibu unaweza kulala kijani kimoja hivi. Lakini ukichukua wanasema flight, mfano kama chanzo cha moto, mfano ukigusisha huku inaanza kufa jani moja moja mpaka inamalizika. Vile vile hii mimosa kwa Kiingereza wanaita mimosa au mimosa sea. Vile vile hii inatumika kama ni dawa kwa wenyeji, wanasema hawa hapa maeneo hapa tulivyozunguka Masingini, maana watu wengi wako akili zao mashallah zimenyooka kutokana na hii utumiaji wa mimosa au hii kifa urongo.
Wanachukua kifaurongo wanachemsha, wana boost akili kwa wale ambao akili zao ziko chini kidogo, wana boost akili zinakuwa uko fresh. Vile vile kuna tibu maradhi ya wanasema asma au maradhi ya pumu. Yaani ukitumia gonjwa ya pumu kama imembana, ukimpa ye maji ukimchemshia mimosa na mti wake na mizizi yake, anapata afya njema, anakuja juu vizuri sana. Kwa hiyo kuna upekee maana Masingini karibuni, ambao hajaja hapa waje wajionee. Ni msitu ambao ni rahisi kufika. Ukitokea Zanzibar Stone Town ni kilomita kama 7 tu ushafika hapa vizuri, unakaribishwa vizuri. Tunakukaribisheni jamani, karibuni sana mjionee maajabu ya hapa Masingini.
Kama kule chuo ukimeza desa unakuta kumbukumbu zinapotea, kama mtoto wako akifundishwa anakuwa anasahau sahau. Hebu tembelea Zanzibar bwana.
Siri kwenye mimosa au kifaurongo.
Siri zipo hapa Masingini jamani, njooni zungumzeni na wenyeji wa hapa, na nyie mnazibusti kumbukumbu kidogo, wote tupate A, si ndio?
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Kwenye msitu wa Masingini hapa niko katika chemchemu ya asili inaitwa Ndunduke. Nimeambiwa kuna aina tatu za maji kwa mujibu wa wenyeji wanasema haya ni maji jike, ninaruhusiwa kuyaonja. Kiukweli ni matamu baridi, na hapa pana hali ya hewa nzuri, na huu ndio upekee wa msitu wa Masingini. Una vyanzo vingi sana vya maji, na haya maji ndio yanategemewa kule Zanzibar, kule mjini. Lakini pia kuna mimea ya asili ambayo nimeiona. Kama hujawahi kuona vanilla pori, ni hii hapa, iko pembeni yangu tu. Hii hapa vanilla pori. Kuna simulizi nyingi sana kuhusiana na msitu wa Masingini, utazifahamu hapa hapa.
Hapa tulipo tuko katika moja ya sehemu ya chemchemu ya asili katika kijiji hiki cha Ndunduke, pamoja pia na kusema katika msitu huu wa Masingini, hifadhi ya msitu wa Masingini. Chemchemu hii ni moja wapo ambayo inaotoa maji huku kupeleka maji katika mashine ya Mwanyanya hadi kupeleka katika maeneo ya mjini. Na katika kijiji hiki cha Ndunduke asili hasa kulikuwa kuna chemchem za aina tatu au maji ya aina tatu. Moja ambayo tulikuwa tunatumia kina mama special kwa ajili ya kuosha vitu wao, pamoja na kutumia maji ya kunywa ambayo ni hii mojawapo. Lakini pia vile vile kulikuwa kuna bomba jingine ambalo tulikuwa tunatumia wao special kwa kina baba tu kwa ajili nao kwa kufua na shughuli zao za kuoga. Lakini pia vile vile kulikuwa kuna chemchem nyingine ambayo inatumika kwa ajili ya maji ya kuoshea vitu tu. Lakini hii maji haya ilikuwa asili na jadi, ukiyatumia ukiyateka leo, kuyatia katika ndoo, ukiyaweka kwenye ndoo, siku ya pili basi ile maji juu yanafanya ukungu, naita kwamba ni calcium upande mwingine jina lingine. Lakini kwa bahati mbaya hizi nyingine mbili kidogo zimefanya kudrop. Kwa hiyo iliyobakia ni hii moja mpaka leo. Ni maji safi, maji salama, mpaka leo bado yanatumika. Wazee wetu enzi na enzi wametumia, na mpaka sisi leo bado tunaendelea kutumia bila madhara yoyote. Mpaka sasa hivi hakuna tatizo lolote la maji. Na kutokana na uhifadhi wa msitu huu wa chemchemu hizi, ndio mpaka leo maji yakawa yanapatikana kwa utulivu kama unavyoyaona hivi, yanatoka bila wasiwasi. Dakika moja tu haifiki, ndoo imeshajaa hapa. Kwa hilo tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa kwetu sisi hapa tunashukuru sana, pamoja na kwamba labda tunapata na maji ya zawa, lakini sisi tokea enzi na enzi tuna maji ya asili hapa. Na kwa bahati hapo bondeni hapo tulikuwa zamani tunatumia maji bondeni hapo ambayo iko chemchem, ni kubwa sana. Mimi tokea nimezaliwa mpaka nitazeeka na nitakufa inachemka tu siku zote ipo. Na kwa hivyo hiyo ndio tulikuwa tunaitumia, lakini sasa hivi kwa sababu tumepata utaalamu kidogo, wametuchimbia na visima na mengine hayo ya serikali ndio ambayo yanapita kwa sasa kwa ajili ya kutunufaisha wanakijiji. Naona umuhimu wa msitu wa Masingini, sababu zake kwanza unatuhifadhia maji. Alafu la pili, ambapo kama ingelikuwa huu msitu haupo basi kuna maporomoko mengi yangezidi kuja kusogea mtaani. Kwa Sababu kuna maporomoko tu hamjaingia ndani huko. Lakini sasa inapokuja miti na hifadhi ya ule msitu unatusaidia sana sana. Lakini sio sisi, pia tuko na hifadhi ya wanyama pori, nao pia wananufaika na huu msitu pamoja na hayo maji katika msitu wa Masingini.
Miti ya asili kwamba ipo iliyokuwa inatumika kwa madawa na mpaka kesho bado miti hiyo. Na lazima tukubali kwamba tatizo kubwa ni usomi, kutokuijua, kwa kuielewa. Lakini miti yote kwa kweli ni dawa. Huo ndo uhalisia ulivyo. Miti kwa mfano mibura. Mbura huu unatumika kwa ajili ya magome, umeona? Unatumika pia kwa matunda, tunda zake kwa zinakuwa zinaliwa hususan kama jamii zetu ya Wahindi. Mbura unatumika kwa ajili ya kuchemsha, kwa ajili ya kunywa maji yake. Ukiwa na maradhi kwamba ya tumbo pia vile vile yanatumika vizuri sana nini. Kuna miti mingine kwa ajili ya hata ambao ya matumbo kwa ajili ya kina mama. Umeona? Ipo miti pia vile vile iliyokuwa ya sumu pia vile vile, hususan kama kina mama kama wajawazito haifai kutumia kabisa. Lakini katika tumbo la kawaida, tumbo mambo ya ngiringiri, imo miti mingi, miti pengine ya bawasili pia vile vile imo. Kuna watu wengine wanatokuwa na matatizo unapokula nyama ya ng'ombe, ama atakuwa anaharisha, ama tumbo litakuwa linamjaa, umeona? Ama atakuwa anafanya madotodoto hivi kidogo hivi. Kwa hiyo lakini ipo miti hiyo ambayo unaweza ukatumia, Mwenyezi Mungu akijalia basi nyama unaweza ukala moja kwa moja.
Msitu wa hifadhi ya maumbile Masingini unaopatikana mkoa wa Mjini Magharibi unasimamiwa na idara ya misitu Zanzibar. Saidi Juma, mkurugenzi wa idara hiyo, anafafanua kuhusu uwekezaji ambao utaboresha shughuli za utalii katika msitu wa Masingini.
Msitu wa Masingini tunauchukua kwa meno ya magego, maana tumeukamata kuhakikisha kwamba msitu ule ni muhimu sana, kwa sababu kwa Zanzibar sisi kisensa tuko karibu 1,800,000 kwa sensa hii ya karibuni, lakini nusu ya watu hao wako mjini magharibi, na pale ndio chanzo cha mwanzo au chanzo kikuu cha maji ya watu hao. Na ukisema Zanzibar, hata wale uko Pemba, kila wiki anakuja huyu anakuja huyu. Kwa hivyo yale maji tunayatumia Zanzibar nzima, hatuwezi kukiachia chanzo kile kupotea hata kidogo. Kwa hivyo ili ujitunze vizuri, watu wapate faida kutokana na msitu ule, na ndio maana tumeanzisha au tuko kwenye progress ya kuanzisha miradi rafiki na mazingira kama huo mliouona wa zipline, ambao tija zake zipatikana zitafaidisha maeneo matatu. La kwanza litafaidisha uhifadhi kwa maana ya msitu wenyewe. La pili, jamii ziko pale, kuna share itakwenda vijijini kwa ajili ya kazi zao za maendeleo. La tatu ni serikali kuu.
Naye mkurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, anasema uhifadhi wa mazingira kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, mfano msitu wa Masingini, unapewa kipaumbele.
Tufahamu kuwa chanzo kikubwa cha maji ya Zanzibar manake ni maji yanayotoka chini ya ardhi, manake ni ground water. Na maji haya msingi wake ni mvua inaponyesha yanatuama kwenye ardhi, kwenye sehemu zake ambazo zinaitwa aquifer na sehemu ambazo zenye miti. Misingi yake ya vyanzo hivi manake ni kuwepo kwa miti imara, kuwepo kwa miti mizuri, na miongoni mwa maeneo ambayo yanatoa uhimili wa upatikanaji wa maji hasa kwa maeneo ya mjini, basi ni vyanzo vya maji vilivyopo katika maeneo ya Masingini na Mwanyanya na Mtopepo. Sasa vyanzo hivi manake vinabebwa na uwepo wa msitu huu wa Masingini. Kwa hivyo msitu wa Masingini hautoi faida tu ya kupatikana kwa bioanuwai zinazoambatana na misitu, lakini pia unatoa faida ya uendelevu wa upatikanaji wa maji safi na salama hasa katika maeneo yetu hii ya mjini. Kwa hivyo mhimili mkubwa wa msitu wa Masingini manake tunazungumza ni maji. Ni maji. Ni maji ambayo yanatoa huduma zote katika maeneo ya mjini. Na ndio maana kuna kila haja na umuhimu wa kuhakikisha kuwa msitu huu wa Masingini unakuwepo ili kuhakikisha kuwa unatoa faida za kimazingira, faida za kichumi, za kijamii, lakini na faida ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa shughuli zote zile za eneo letu hili la mkoa Mjini Magharibi na vitongoji vyake.
Baadhi ya wananchi wanaozunguka hifadhi za misitu wamekuwa na tabia ya kufanya uvamizi katika hifadhi na kukata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa au kwenda kuuza kuni bila kujali faida zitokanazo na uhifadhi wa misitu. Wakurugenzi hawa wanasema wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ili kupunguza utegemezi wa misitu kwa ajili ya kupata nishati ya kupikia.
Na ndio maana sisi tumeanzisha programu ya Zanzibar ya kuirithisha Zanzibar kijani ili kuunga mkono juhudi hizi za viongozi wetu. Na miongoni mwa msingi ya mkakati wa programu hii ni kuhamasisha matumizi ya nishati salama kwa wananchi wote.
Na katika hili tumeweka shabaha kuwa angalau 90% ya wananchi wote wa kawaida basi wanatumia nishati salama ya kupikia. Tunafahamu sasa hivi karibu 80% ya wananchi wa Zanzibar wanatumia nishati hii ya inayotokana na misitu. Kwa hivyo tunataka kuondoa huko ili kuunga mkono juhudi ambazo kampeni za Mama Samia alizoanzisha kumuondoa au kuhamasisha matumizi salama ya nishati. Na ndio maana programu hii miongoni mwa mikakati yake basi imeweka hilo kuwa tuwe na 90% ya wananchi wanatumia. Lakini tuna watumiaji wakubwa hapa wa nishati ya kuni. Tuna taasisi kama za bakery za kutayarisha mikate hapa, tuna taasisi za dahalia, tuna hospitali, tuna vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa nao hawa wote hawa tunataka kuunga mkono juhudi za mama ili kuwaondoa sasa, waondoke na utaratibu huu au mfumo huu wa kutumia nishati ya kupikia inayotokana na misitu na waende kwenye programu hizi za matumizi ya nishati safi na salama ili kulinda afya zao, lakini pia kulinda mazingira ya nchi. Kwa hivyo programu hii ya Green Legacy nayo inaungana na mkono juhudi za mama na viongozi wetu za kuhakikisha kuwa za Tanzania inaondoka kwenye matumizi yaliyokuwa si safi ya kuni na inajikita kwenye matumizi salama ya nishati ya salama ya kupikia.
Kwa kweli mimi nimefurahi kwa juhudi za Mheshimiwa Rais anazozifanya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anazozifanya kwa ajili ya kuhamasisha hii masuala ya kuleta alternative ya kupikia au ya matumizi zaidi ya kuni, na hii kwa kweli sisi inatusaidia. Niseme kwamba idara ya misitu hatulali, mapori yetu yanavamiwa kila siku kwa sababu watu wanahitaji kupika, watu wanahitaji kula, na idadi ya watu inaongezeka kila siku, lakini maeneo ya mapori yanapungua na au yamebakia vile vile. Sisi hapa kwetu Zanzibar, kwa mujibu wa biomass iliyofanyika mwaka au sensa ya miti iliyofanyika mwaka 2013 ilionyesha tuna deficit kutokana na production ya kwenye misitu yetu. Maana yake ama tuagize ama tuvune zaidi. Sasa hii mbadala uliokuja huu unatusaidia, unatukomboa, na hapa kwa kweli sisi tunatakiwa tumpigie makofi makubwa sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu ajalie amuongoze Mheshimiwa Rais na ili lifanikiwe, kwa sababu linatupa nafuu sisi kwetu kubwa sana, na sisi hili tunaliunga mkono zaidi ya 100%.
Nimetoka kwenye matembezi ya msituni ndani ya msitu wa Masingini hapa Zanzibar, msitu ambao ni maarufu. Nimeshuhudia makorongo, kuna takriban ya makorongo 35. Nimeshuhudia miti ya asili ambayo inapatikana huku, mfano familia ya acacia. Kuna ni tofauti kidogo na ile ambayo tumezoea kuiona kule bara, lakini pia kuna miti ya kipekee, mfano kama mti wa muhavi ambao tunaambiwa unapatikana sehemu mbili tu hapa Zanzibar, na sehemu mojawapo ni hapa katika msitu wa Masingini. Na wakati wowote pia unaweza ukafika hapa. Msitu huu unapitika kirahisi tu, hakuna kitu chochote ambacho tumekiona ambacho ni kigumu katika msitu huu. Kwa msimu wote unaweza ukaja. Huduma za ukarimu, kiukweli wenyeji wa hapa ni wakarimu sana hapa Masingini. Utafurahi sana, utakaribishwa vizuri sana ukifika katika msitu wa Masingini. Kwa hiyo usikariri Zanzibar ni utalii wa ufukwe tu peke yake, usikariri ni viungo tu, unaweza ukafanya utalii ekolojia katika misitu. Kuna misitu ya asili mizuri kama huu hapa msitu wa Masingini, na uko karibu sana na mjini. Ni kilomita kama 8 tu unafika hapa ndani. Tanzania kijani, Zanzibar kijani. Mimi ni Anna Peter, asante kwa kutazama.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.